Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Afya Jamii kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku na kurudiwa siku ya Jumanne saa 6:30 mchana. Katika kipindi cha leo, tutakuwa na mwendelezo wa kipindi tulichoanza nacho juma lililopita, ambapo tulizungumzia tatizo la ugonjwa wa hemophilia. Ugonjwa wa hemophilia ni miongoni mwa magonjwa ya damu ambapo mgonjwa asipochukua hatua za matibabu mapema huenda akapata ulemavu. Wiki iliyopita tulikuwa na daktari bingwa magonjwa ya damu ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha damu hospitali ya taifa Muhimbili. Alibainisha juu ya ugonjwa huu ambao taarifa zinasema ni ugonjwa unaokua kwa kasi sana hapa nchini, lakini wananchi wengi hawana elimu juu ya ugonjwa huu, na mbaya zaidi, kuna mtu anasumbuliwa na ugonjwa huu pasi na yeye mwenyewe kujua. Mtazamaji, unafahamu huu ni ugonjwa wa aina gani? Ungana na Dr. Koga Lowola ili tuufahamu zaidi.
Ni ugonjwa wa kurithiwa unaosababisha upungufu wa protini za kugandisha damu katika mwili, na hiyo hupelekea mgonjwa kutoka damu nyingi bila kukata pale anapopata jeraha, lakini pia bila hata kupata jeraha, mgonjwa anaweza akavilia damu katika misuli au katika viungo mbalimbali vya mwilini.
Ndio. Samahani daktari, unapozungumzia upungufu wa protini, protini gani ambazo unazimaanisha? Ndo zile zile ambazo zinapatikana kwenye nyama, kwenye maharage, kwenye maziwa, zikipungua kwenye damu ndo mtu anapata tatizo, au kuna protini nyingine?
Kwenye damu kuna seli za damu, lakini pia kuna majimaji ya damu. Yale majimaji ya damu huwa yanakuwa na protini fulani ambazo zenyewe ni protini yani special, niseme maalum. Kuna protini za aina tofauti tofauti kwenye damu, lakini pia kuna protini maalum kwa ajili ya kusaidia ugandishaji wa damu.
Umesema ni ugonjwa wa kurithi. Sasa hebu tuzungumze, mtu atatambuaje kama ana hemophilia? Kwa maana unatoa dalili zipi na unarithishwa vipi?
Labda nianze kwa namna ambavyo mgonjwa unarithiwa. Ugonjwa huu unarithiwa, ni ugonjwa wa kurithi, lakini zaidi kile kiini cha ugonjwa kinakaa kwenye kinasaba X. Kwa hiyo mara nyingi ugonjwa huu unaathiri zaidi watoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kiume wao wanakuwa na X moja.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana akirithi ile X yenye ugonjwa ni tayari anakuwa mgonjwa. Wakati watoto wa kike wao wanakuwa na X mbili. Kwa hiyo akipata X yenye ugonjwa lakini anapata na X nyingine ambayo haina ugonjwa, anakuwa tu ni mama, ni mgonjwa, ni mtu ambaye amebeba kiini kinasaba cha ugonjwa.
Ameshika kinasaba kile. Lakini anaweza asiwe na tatizo.
Lakini anakuwa hana tatizo. Sema tu anakuwa na hatari kwamba na yeye akija kujifungua watoto, hasa sasa watoto wake wa kiume wanakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa hemophilia.
Sasa hapo namna ambavyo unarithisha, lakini dalili zake ni zipi?
Unarithiwa. Dalili zake huwa zinaanza kutokea mapema wakati mtoto anazaliwa. Kuna wakati mtoto anatoka baada ya kuzaliwa kwa sababu ya shida zile za purukushani za kuzaliwa, mtoto anapata uvimbe kichwani ambayo inakuwa kama ni damu imevilia katika kichwa. Lakini kuna baadhi ya watoto pia wanaonyesha na dalili za kutoka damu katika kitovu, utokaji wa damu usiokuwa wa kawaida. Lakini pia mtoto anapozidi kukua, anapokuja kwenye chanjo, anapopata zile sindano za chanjo ambazo kwa watoto wengine zinakuwa sawa, lakini kwa wao unakuta akipata ile sindano ya chanjo panavilia damu. Kwa hiyo ile msuli aliyopata chanjo pale panavimba. Na anapoendelea kukua, anafika kwenye hatua ya kutoa meno. Akitoa jino damu inatoka nyingi nyingi sana, na wakati mwingine kwa watoto wa kiume wanapopelekwa kwenye tohara wanatoka damu nyingi wakati wa tohara. Dalili nyingine ni kuvimba magoti, na hiyo ni dalili kubwa sana, na wagonjwa wengi huwa wanakuwa na dalili hiyo. Yaani goti linavimba bila kuwa mgonjwa amepata jeraha lolote. Yaani inatokea tu ghafla goti limevimba, linakuwa limejaa damu katika hilo goti, au msuli umevimba, umevilia damu hapo ndani. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya dalili ambayo ni rahisi sana wagonjwa kupata.
Okay. Kubainika. Sawa. Nyinyi madaktari huwa mnatuambia kwamba tatizo likibainika mapema ni rahisi vile vile kupata matibabu yake. Sasa tumzungumzie mtoto ambaye amezaliwa na hili tatizo la hemophilia. Anaweza akapata matibabu akapona moja kwa moja katika hatua za awali?
Asante. Kwa tatizo hili, kwa sababu ni tatizo ambalo moja kwa moja linahusisha vinasaba vya mwili, ni ngumu kusema kwamba hili tatizo linaponyeka kabisa. Lakini tiba ipo na inapatikana katika hospitali zetu zote za kanda. Na matibabu yake ni dawa zile za protein special Kwa hiyo kama mtu ana upungufu wa protini namba 8 atapatiwa protini namba 8 au namba 9 kutokana na upungufu wake. Lakini pia kuna mradi ambao unatoa dawa za kuzuia ile kutoka damu katika vifundu visitokee, hasa kwa watoto wadogo ambavyo vinaweza vikawapelekea wakapata ulemavu. Kwa hiyo wanapata dawa, sisi tunaita kama ni kinga, ile isije ikatokea tu akatoka damu katika maeneo ya misuli au katika viungo na ikapelekea kupata ulemavu wa kudumu.
Hivi kwa mfano katika vyumba vya upasuaji, mgonjwa huwa anaulizwa kama ana tatizo la hemophilia kabla hajafanyiwa upasuaji, kwa sababu umesema anaweza damu ikatoka nyingi bila kukata.
Kwa wagonjwa wanaoenda kwa ajili ya operation tofauti tofauti, kabla ya kufanyiwa operation mgonjwa anapimwa kwanza ugandishaji, uwezo wa damu yake kuganda. Kwa hiyo ni kipimo cha awali kabisa ambacho kinafanyika, na ikionekana kama ugandaji wake una tatizo, huwa tunafanya vipimo vingine vya mwendelezo. Lakini changamoto huwa inatokea kwa wagonjwa ambao wanafanyiwa huduma za upasuaji nje ya vituo vya hospitali. Kwa mfano kama wale wanaofanyiwa tohara mitaani au wanavyokatwa vimeo. Hapo ndio huwa inakuwa changamoto kwa sababu hawafanyiwi vipimo vya awali kujua ugandishaji, na inapotokea tatizo likatokea ndipo mgonjwa anapoletwa huku kwetu. Wakati mwingine tunawapokea wagonjwa wakiwa katika hali za mahututi baada ya kuwa wamefanyiwa upasuaji mtaani na wanakuja kwetu wakiwa na hali ya kutoka damu kuishi.
Sawa, kitu cha msingi sana kwa ufupi umwambie mtazamaji, ni tahadhari gani ambayo mnaitoa kama wataalamu kwa Watanzania? Kwanza, huu ugonjwa unafahamika vya kutosha kwenye jamii, lakini pili, endapo mtu akiona kitu gani kimemtokea katika mwili wake aanze kuwa na hofu kwamba huenda ikawa ni hemophilia, aanze kuchukua hatua haraka.
Kwanza kwa jamii yetu, taarifa ya kwanza ambayo ningependa kuitoa kwa jamii ni kwamba huu ugonjwa wa hemophilia ni ugonjwa ambao ni kati ya yale magonjwa tunasema ni rare disease. Ni magonjwa ambayo ni nadra kuyakuta katika jamii. Lakini kwa hiyo kuna mwitikio hasi kwa baadhi ya jamii kwamba wagonjwa wanaonekana wanatoka damu sana, wanaonekana kama ni watu wa tofauti. Mimi naomba niseme kwamba huu ni ugonjwa kama ambavyo yako magonjwa mengine, na kwa sisi Tanzania bado tuko nyuma sana katika kubainisha magonjwa ya hemophilia. Kwa takwimu za Shirika la Afya Duniani, kwa Tanzania tunakadiriwa kuwa na wagonjwa 6,000 ambao wana tatizo la hemophilia. Lakini mpaka sasa tuna idadi ya wagonjwa 270 tu ambao tumeshawabainisha na wapo kwenye rejista zetu za hemophilia. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa jamii kuwabainisha wagonjwa wote ambao wana dalili hizo ambazo tumezitaja ili waweze kufika kwenye vituo vyetu vya afya. Na kwa sasa hivi kliniki za hemophilia zimeongezwa nchi nzima na zinapatikana katika hospitali za kanda ikiwemo hospitali ya Bugando, hospitali ya KCMC, hospitali ya Benjamin Mkapa ya Dodoma, lakini pia hospitali ya Mbeya ya kanda na hospitali ya Morogoro.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Dr. Koga Luhula, daktari bingwa wa magonjwa ya damu kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Ungependa kufahamu mtu ambaye ana tatizo la hemophilia anaishi maisha ya namna gani? Lakini je, unadhani kama ni mwanamume anaweza kaoa au kama mwanamke anaweza kaolewa, anaweza kapata familia? Lakini wale watoto ambao watazaliwa kwenye familia namna hii wanaweza wakarithi ugonjwa huu au iko namna gani? Usiondoke, baki nami moja kwa moja. Basi nitakuunganisha na moja ya familia ambayo baba ana tatizo la hemophilia, lakini ameoa, kwa maana ana mke, ana watoto na maisha yake yanaendelea. Usiondoke mtazamaji. Mtazamaji, niko na Abdul Sadiq Mgaza Mhina. Yeye ni kijana ambaye ana tatizo hili la hemophilia, lakini siko naye peke yake, yuko na familia yake, kwa maana ya mke wake, lakini pia mtoto wake, na maisha yake yanakwenda tu kama kawaida. Abdul Sadiq, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Jamii.
Asante sana, nashukuru kupata nafasi hii.
Naam, tunazungumzia ugonjwa wa hemophilia na wewe ni miongoni mwa watu ambao wana tatizo hili la hemophilia. Pengine mtazamaji angependa kufahamu lini hasa ulibaini una tatizo la hemophilia na nini kilitokea mpaka ukajua na tatizo hili la hemophilia?
Mimi hili ni tatizo ambalo nilozaliwa nalo, lakini hapo mwanzo halikujulikana kwamba ni tatizo la kurithi. Baada ya kufikisha umri wa miaka 10 nilifanyiwa suna, nilitoka damu kwa wingi sana. Nilifanyiwa Mbeya, wakanileta kuja Muhimbili Dar es Salaam. Nikafanyiwa matibabu, sikujua ni matibabu gani wala familia haikuelewa ni matibabu gani. Nikakaa vizuri. Lakini hiyo hali ikawa inaendelea, mara umevimba goti, umevimba kiwiko cha mkono, hasa sehemu za viungio vya mwili.
Ndio.
Nikaendelea na changamoto hiyo mpaka nilipokuja kuanza darasa la kwanza.
Nilianguka tukiwa tunacheza shule. Nilianguka nikaangukia kiuno. Nilikuwa siwezi kabisa hata kutembea.
Ndio.
Lakini kwa jitihada za madaktari nikiwa Williamson, mzazi wangu alikuwa ni mwajiriwa wa Williamson Mwadui kule. Kwa hiyo nikapata matibabu kule, hali ikaendelea. Nikaja tena nikaanguka nikaumia mkono. Nao mkono kutokana na tiba kwamba ilikuwa haijulikani hemophilia na wataalamu hawakuwa ni wengi wanaofahamu kipindi hicho,
Kipindi hicho. Unakumbuka ilikuwa ni miaka gani?
miaka ya 80 kwenda 90.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo nikaendelea na hali hiyo. Kwa kifupi ikaendelea 2009 ndio tukaja tukaanzisha chama cha hemophilia hapa Tanzania. Baada ya hapo nyuma sasa kwa imegundulika ni hemophilia.
Kwa hiyo baadaye ikagundulika kwamba tatizo lako ni hemophilia. Na ulisema kwamba tatizo ambalo umezaliwa nalo umelirithi. Kuna nani katika familia alikuwa na tatizo hili?
Kwa bahati nzuri mbaya, baadaye ikawa bahati mbaya, si tulizaliwa watatu. Hawa wawili wote walikuwa ni kaka zangu na wote walikuwa ni wa kiume. Na wao walifariki. Lakini kwa kuja kupata elimu ya hii hemophilia, kufuatilia vifo vyao vilikuwa vinaendana na hizi shida za hemophilia. Mfano mmoja alikuwa anatapika damu sana akafariki, na mwingine aliumwa kichwa kuanzia saa 9 usiku mpaka alfajiri akawa amefariki.
Sawa. Na hili tatizo limekupa athari gani mpaka sasa hivi?
Nimepata athari. Kwanza sikuzaliwa na ulemavu, lakini nimekuja kupata ulemavu kutokana na hemophilia. Pili, ninashindwa kufanya majukumu yangu kutokana na hii hali niliyokuwa nayo, kwamba nimewekewa usifanye kazi hii, wewe itakuathiri. Umenielewa? Kwa hiyo hata utendaji wangu ule wa majukumu ya kifamilia, ya kitaifa kidogo yamepungua.
Sawa sawa. Imepungua.
Kwamba nimewekewa mwisho wa ufanisi wangu wakati uwezo wa kuufanya ninao.
Sawa sawa. Bwana Mgaza, wewe sasa hivi ni mtu ambaye una mke na una watoto. Pengine unaweza kutupa historia fupi tu namna ambavyo ulikutana na mwenza wako, na bila shaka hali yako anaijua, na yeye ameipokeaje hii?
Tumekutana kawaida kama wanavyokutana. Tumekutana kawaida kama wanavyokutana, na nikamueleza hali yangu na akaifahamu hali yangu na akaipokea hali yangu, na ninashukuru tunashirikiana naye vizuri tu. Panapo msaada wa kwake kuhusu hemophilia ananipa msaada.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi tunashirikiana naye vizuri na amelipokea hili swala.
Sawa sawa. Ni wakati gani ambao labda unakutana na changamoto fulani unahitaji msaada wake na yeye anakuwa yuko tayari kuwepo pale kukusaidia?
Sorry.
Yaani ni kitu gani ambacho kinakukuta kinachosababishwa na hii tatizo la hemophilia, unahitaji msaada wake na yeye anakuwa pale anakusaidia?
No. Mfano, ninapovimba mguu huwa siwezi kutembea.
Ndio.
Huwa siwezi kutembea. Kwa hiyo inabidi anisaidie, hata labda kunitoa nje, labda kunipeleka bafuni, ni msaada wake ambao mimi nakuwa na uhitaji.
Sawa sawa. Una watoto wangapi kaka Mgaza?
Mimi na watoto watatu.
Watoto watatu.
Na watoto watatu, watoto wawili wa kike, mmoja wa kiume. Hao wawili hawapo, wako shule sasa hivi.
Ndio.
Nimepata bahati huyu alikuwepo nyumbani, lakini kama kungekuwa kumeandaliwa wote wangekuwepo.
Angekuwepo. Na huyu ndio wa mwisho pengine.
Huyu ndio wa mwisho.
Ndio wa mwisho. Kwa hiyo kaka zake wawili.
Yeah. Dada yake mmoja ambaye ni wa kwanza, kaka yake wa pili.
Tatizo hili ni la kurithi. Katika watoto wako pengine kuna vipimo ambavyo ushawafanyia labda na wenyewe wamerithi kutoka kwako?
Nilikuwa na nia ya kufanya hivyo vipimo, lakini baada ya kuuliza nikaambiwa kwamba haina haja. Mfano wa kiume, yule mfano wa kiume yule hana shida yoyote. Mfano mtoto wa kiume, yes, kumfanyia vipimo, lakini baada ya kuulizia nikaambiwa huyu hatakuwa na shida.
Ndio.
Kutokana na kitaalam zaidi, sio nafasi yangu kuielezea, ila daktari ataielezea kwamba yeye hawezi kuwa amechukua vinasaba. Yeah.
Sana natamani kuzungumza na bibie. Bibie, karibu sana kwenye kipindi cha afya ya jamii hapa ITV.
Asante sana.
Majina yako tafadhali?
Naitwa Hadija Manota.
Khadija Malota.
Manota.
Manota, Khadija Manota. Hongera sana kwa kila hiki ambacho unakipitia kukupokea tatizo la Bwana Mgaza na maisha yanaendelea. Ni changamoto gani ambayo wewe unaipitia kwa kuishi na Mgaza ambaye ana tatizo hili la hemophilia?
Changamoto ni nyingi, ila ni nani tu, yani ni ghafla ghafla tu labda ina nani nitokea labda nani amelala, ameamka asubuhi ni miguu imevimba, hawezi kutembea, hawezi nini, sasa inabidi mimi niwe namsaidia au ehe. Na chengine pia kama kuna nani kama ni nini Huduma ile ya kwanza
Ndio.
namsaidia.
Saidia. Sawa sawa. Nataka nifahamu wakati anakueleza na tatizo hili na anahitaji kuanzisha familia na wewe, ukuhisi kama huu mzigo sasa unakwenda kuolewa na mtu ambaye ana tatizo? Hebu waambie, kuna mabinti wanakufuatilia sasa hivi.
Hapana. Niliona tu na mimi mwenyewe kama ni binadamu, ni kuna leo na kesho.
Ndio. Sawa sawa.
Labda leo niseme ni yeye ana shida hiyo, lakini siwezi jua na mimi mwisho wangu utakuwa ni upi.
Mwisho yako itakuwaje?
Sababu kuna ajali nyingi sasa hivi, labda na mimi naweza kupata ajali nikawa yani na shida labda ya viungo, labda changamoto nikapata nyingi. Ni hivyo mimi nilimnani, yani tu alivyonieleza shida yake, matatizo yake, mimi niliomba tu niliyakubali yote.
Sawa sawa. Kwa upande wako, katika familia yako sasa, uliwahi kusikia tatizo hili la hemophilia? Labda kuna mtu babu, mjomba, shangazi huko nyuma alipata tatizo hili?
Hapana.
Nyumbani haijakuwepo.
Sijawahi kusikia. Hakuna kabisa.
Kwa ujumla wake, yale mahitaji ya msingi kama dawa ambazo zinamsaidia yeye anazipata kwa wakati?
Hapo kwenye dawa ni mtihani. Ni kuna muda yani zinakuwa hazipatikani.
Kivipi?
Yani kama zinakuwepo, lakini yani kuna muda mwingine unaambiwa dawa hazijafika, yani ni process ya kupata dawa inakuwa ni changamoto pia.
Zimechelewa hivi. Sasa ikitokea hali hiyo, yeye anakuaje na wewe unafanya nini?
Hali kama hiyo, kama ikimkuta hali kama hiyo, huduma ambayo mimi namsaidiaga yani haraka sana, kama kuna nani ndani barafu namwekea, kama niseme katika ile ni sehemu ambayo imevimba au imevilia ni kidogo, ile nayo inasaidia.
Una wito gani pengine kwa jamii kuhusiana na matatizo ya hemophilia, na tayari wewe ni mtu ambaye unaishi na mtu ana tatizo la hemophilia?
Wito ni nani ni tusiwatenge. Yaani kama mtu ukishasikia ana shida kama hiyo tusiwatenge, kwa sababu huwezi jua nawe mwenyewe katika kizazi chako itatokea lini, labda ni mwanao atakuja kupata changamoto kama hiyo. Ni hivyo.
Asante sana. Naam, Kaka Mgaza, tukamilishe nawe. Ulisema mwanzoni kuna chama cha hemophilia. Na wewe umo kama mjumbe bila shaka. Kina msaada gani kwako wewe na wagonjwa wengine wa hemophilia Tanzania?
Msaada ni mkubwa. Kwanza, kuanzisha kwa chama cha hemophilia kimetufanya wale wagonjwa wote tuliokuwa tunafahamika tuweze kuwa kitu kimoja.
Sawa.
Tunapokuwa kitu kimoja inatusaidia, tunaweza kusambaza taarifa kuhusu hemophilia. Kwa hiyo chama cha hemophilia kimekuwa ni msaada kwetu mkubwa. Na umoja wetu ule, tulianza wachache, lakini kimetufanya tumekuwa wengi na kimetufanya tumeweza kuongeza idadi ya wagonjwa.
Kuna watu wengi sana hawana taarifa ya huu ugonjwa wa hemophilia, hasa maeneo ya vijijini. Chama kina mpango gani kufikisha taarifa vijijini watu wapate kufahamu ugonjwa, endapo mtu akipata dalili hizo basi awahi kwenye vituo vya afya?
Chama kina mpango na mpango umeshakwisha anza. Chama kikishirikiana na wafadhili wetu na Hospitali ya Taifa Muhimbili. Mpango huo tumeshauanza, tuna muda mrefu tu tumeanza kutoa taarifa kwa Watanzania wote. Mfano, tumejaribu kutembea na kufungua kliniki za hemophilia katika hospitali zote za kanda. Kwa hiyo huko tulikokuwa tunaenda tumeweza kuongeza idadi ya wagonjwa. Na utaratibu huo bado tunaendelea ili tuweze kuongeza idadi kubwa zaidi ya wagonjwa.
Mtazamaji, na kwa kufikia hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa kumsikiliza kijana Abdul Sadiki Mgaza ambaye anaishi na ugonjwa huu wa hemophilia. Vile vile umepata nafasi ya kumsikiliza mke wake ambaye anamhudumia kipindi anapohitaji msaada wake. Wiki ijayo tutakuwa na sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki, ambapo huko tutakuwa na mtaalamu wa maabara Linda Shao, na huko atafafanua hatua kwa hatua ambazo mgonjwa anatakiwa kuzipitia anapotoka kwa daktari, huenda wapi na kwa nini na kufanya nini. Usikose kuungana nasi katika kipindi cha juma lijalo. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.